Kwa nini nikose kazi kwa sababu ya kuwa na mtoto? Kwani ni ugonjwa? Kwani mtoto ni ugonjwa ama ni infection ama you know? Kwa nini tutengwe kina mama kwa sababu tu ya kuwa na mtoto? Na ni jambo la kawaida katika kibinadamu kuzaa, na sote tumezaliwa.
The Honorable Zuleika withdraw from the chamber. Sergeant at Arms.
Kwa nini umefukuzwa bungeni?
Sijui tutafanyaje? Kwa sababu naingia na mtoto. Unajua ukiwa na dharura hakuna, unajua uko na dharura lakini sasa huwezi kusaidika. Aidha uchague uende kazini ama usiende. So mimi nikasema leo naenda naye. Unajua huyu ni mtoto wangu wa tatu kuwa naye bungeni. Nimeingia bunge toka 2013.
Katika kipindi cha nyuma umeshawahi kwenda na mtoto bungeni?
Naam. Bado nimejitahidi sana. Lakini bunge pia ilipitisha sheria kwa tuwekewe room nursery toka 2013 walipitisha, lakini bado haijatengenezwa.
Taratibu za bunge zinasema nini kuhusu mtu ama mbunge kwenda na mtoto bungeni?
Haijawahi kusema, lakini mtu ambaye si mbunge haruhusiwi kuingia ndani. Ushaelewa eh? Hata kama kuna mgeni anaweza kwenda juu kule kwa speakers panel, atapewa ruhusa, mpaka apewe ruhusa. Na ni kule juu, si ndani ya chamber. Lakini sasa mimi niko kazini, ni aidha nichague niende kazini, ni mtoto abaki peke yake na haiwezekani, au nisiende kazini nibaki nyumbani. So si haki. Yes, ni kitu rahisi tu, tuwekewe room tu ambao waweza kuweka mtoto wako ukaenda kazini chamber, ukazungumza, ukatoka, ukachukua mtoto. Mwanzo kuna bunge zingine kama Scotland, Australia, wabunge wa kike wanaruhusiwa kuingia na watoto wao mpaka ndani ya bunge, mpaka wakamnyonyesha hapo hapo ndani ya chamber. Ndio.
Tangu kipindi hicho mpaka sasa, miaka 6 baadaye, sheria hiyo haijaanza kutekelezwa.
Hawajatekeleza.
Mnahitaji kuongeza shinikizo ili kuhakikisha kwamba sheria hiyo inashughulikiwa ipasavyo.
Hawajatekeleza. Sasa tufanyeje? Naomba iwe kama shinikizo, naomba yani iwe itakuwa vizuri hapo bungeni na pia sehemu zingine za kazi, kwa sababu sasa hivi vile wanataka pia tunatakikana yani wanawake wengi wa mamlaka ya uongozi bungeni. Kama Kenya tunakimbilia theluthi mbili sheria na wabunge kuongezeka, lazima kutaingia wabunge ambao si umri, ni umri yani mdogo katika umri wa kujifungua na kupata watoto. Kwa hivyo lazima kuwe na facility ama viungo kama hivyo kusaidia yule mfanyikazi aweze kufanya kazi yetu. Na si bunge peke yake, pia kazi zingine. Kuna kampuni kama Safaricom wameanza toka kitambo, na siku hizi maisha ya Kiafrika yamebadilika, si kila mtu hawezi pata family tu ambao wako free anaweza kuangalia mtoto kwa bure, ni vigumu. Kwa hivyo makazi sasa lazima yafunguke. Naam.